Hii hapa ni Fahari News, karibu sana, na leo tunakusogezea hii hapa ya wachungaji sita kukamatwa na jeshi la polisi. Kama tunakumbuka vizuri, juma lililomalizika Fahari News Update ilikuletea taarifa ya kufungiwa kwa makanisa zaidi ya 700 ambayo hayakukidhi miundombinu stahiki ikiwemo majengo pamoja na maegesho ya magari kule nchini Rwanda. Sasa leo tunakusogezea mwendelezo wa stori hii hapa ambayo inahusisha kukamatwa kwa wachungaji sita kutoka kule nchini Rwanda. Jeshi la polisi nchini Rwanda limetangaza kuwakamata wachungaji na viongozi sita wa baadhi ya makanisa 700 ambayo yalipigwa marufuku kupitia amri ya serikali ya nchini Rwanda kufungiwa kutoa huduma zake za kiroho. Miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na Askofu Innocent Rugagi, kiongozi wa kanisa la Abukunguwe, ambaye ni mmoja kati ya wachungaji mashuhuri sana nchini Rwanda. Jeshi la polisi nchini humo lilidai kwamba liliwakamata wachungaji hao sita ikiwatuhumu kufanya mikutano ya siri kukaidi uamuzi wa serikali ya kufungia makanisa hayo. Tukumbuke kwamba uamuzi wa serikali ya Rwanda kupiga marufuku makanisa hayo zaidi ya 700 ni kutokana na kukosa miundombinu ya msingi, na ilitumiwa kwamba baadhi ya makanisa kusababisha kupiga kelele nje kutokana na majengo yao kutokamilika na vile vile pia kukosa maegesho mazuri ya magari, jambo ambalo lilipelekea kuleta misongamano ya watumiaji wa barabara na mengine mengi ambayo yamekuwa ni kikwazo kwa wananchi na watumiaji pengine wa barabara na wale ambao pia wanaishi pembezoni ya makanisa hayo. Hii ni Fahari News ambapo tunakusogezea kile ambacho kinakuwa kinajiri. Usisahau tu kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata kile ambacho kinajiri kupitia kwenye akaunti yetu ya Fahari News. Asante na kwaheri.